Nyi mnachonga nikiwa na yeye, kama inauma sana nyi mnywe sumu mjiwe. Ndo maana naimba na nado kwake huyo binti maringo, mwenzenu ndege bwege kaninasa na navokupenda kipenzi unaga makuu, naweza ukatoroka kwenu kaja geto kwa miguu, niombe nipate hela takuwa suni tu, bebi na jina lako mitajicho la tatu.
Hiyo ni verse ya Kiwanda.
Ya, hiyo akiwanda afu inaingia sometime yes, sometime no. Usiponicheki na kuwa beti low. Ukiwa na wengine utanumiza lo. Ukifunga na matozi najiona wafo. Moyo wangu pupu oi. Ah, oi sibanduki kwako sichomoi. Ah, sichomoi. Kwa mfano labda tukiachana, mishipa ya damu kwa moyo itasimama. Kwa mfano labda tukigombana.
Da.
Ya, hiyo ndo Dee Luck hapa the bad man.
The Badman kwenye ulinizaa wewe.
Wananiita sumu.
Karibu bwana Dee Luck, unajisikiaje kuwa hapa?
Nimefurahi sana kufika hapa kwa leo.
Hii ni moja ya sehemu ambayo pia ilimfungulia milango Paten mwanao kabisa. Sasa hivi amekuwa ni gumzo town kila kona na nini, na aliperform pia hiyo verse.
Ya.
Tuliamini pia ni ya kwake, kumbe pia kwa love ambayo ameonyeshwa na nyie, ka appreciate pia akaamua kuifanya ile verse. Baada ya hapo kaibuka Dee Luck na kusema pia hii ngoma tulifanya na aliimba verse na alincheck me baada ya kuchekiwa na Marioo akidai kutaka kufanya remix ya huu wimbo, lakini wewe usiwepo. Kitu ambacho ulikipinga ni wewe kutokuwepo kwenye huo wimbo, na ndo maana kidogo ikaleta mushkil, sio? Mmefikia wapi kwenye hiyo sakata?
Msakata ule ulikuwa unaendelea one time dogo ule alikuwa na Boni na Kusando DJ kama mjue.
Okay, Kusa ndo DJ nampata.
Kwa ya, sijajua kama project imefanyika, huenda si unajua ma producer tena nao.
Sogelea kwenye au nikupe hii.
Ya. Nipe hiyo. Ya, kwa huenda project inaweza ikawa imefanyika kimya kimya, mimi sijue.
Okay.
Ila kutokana mimi naamini kitu ni cha kwangu, nimekitoa kwenye mitandao yangu, sio kwa ubaya. Naamini ipo siku moja watu wataelewa kitu ninachokifanya.
So ikitokea kafanya kimya kimya bila ridhaa yako itafanyaje?
Hapo sheria za kijamii zitachukua mkondo wake kwa sababu ni kitu ambacho kipo.
Okay.
Yeah.
Uko vipi sasa hivi na Dogo Paten?
Sasa hivi mimi nipo kwenye harakati zangu, napambana na maisha yangu. Si unajua tena kila mtu abeba msalaba wake. Yeah, tuliishi hapo before, ila sasa hivi kasogea upande wake, anapambana upande wake, na mimi sasa hivi na focus kwa mambo yangu.
Alikumind baada ya ile interview kusema ukweli wote?
Lazima mind kwa sababu siku zote ukweli unauma wenyewe wanavyokuambia. Yeah, lazima mind kwa sababu ukweli unauma. Na mimi sijaongea kwa ubaya, niliongea kama kutengeneza love ili mradi kila mtu ajulikane kwa nafasi yake na kila mtu ashare kwa nafasi yake. Yeah, ipo hivyo.
Nimeona baada ya pale ngoma ilisogea sana Audiomack huko, nimesogea yani inagombana na kina Diamond na Marioo na nini.
Nashukuru Mungu na mimi kwenye akaunti zangu ile ndo akaunti mpya nilioifungua. Yeah, yani ni mara mwanzo nipo kwenye management fulani hivi, nilitoka kwenye ile management nikawa najiscot, ndo nilivyopata nyimbo Umenizoea nikaifungulia akaunti mpya, nikaamini tu. Na kweli nyimbo imefanya majibu mazuri.
Nakimbiza sana.
Ya, hata Audiomack na ma fans kibao watu wame stream ziko, nashukuru Mungu.
Kipi kilikufanya umwamini Paten kwa kipindi kile na kumshirikisha kwenye wimbo wako?
Nilimwamini Pateni kutokana nilimsikia. Mimi mara kwanza nakumbuka kabisa nilianza kumfahamu Dogo Sergeant. Dogo Sergeant nilimfahamu kwenye issue fulani zile za Yasi. Tulipataga mchongo fulani wa Yasi, tukawa tunapiga Yasi ile kwa kila siku tukawa tunalipwa kama 50,000. Ya, kwa hiyo tukawa kama ni wanaita ma sponsor wenyewe. Ya. Hivyo kwa hiyo nikajuana na Sergeant. Kuna siku sasa tukawa tupo Kimara pale kwenye yale mambo ya Yasi, kutana na Pateni. Pateni akapewa chance aimbe kwa sababu tukua yani sisi tulikuwa tunapambania mwenzetu wote ambaye mwenye kipaji.
Mlikuwa na Loso pia, Bad Loso.
Meneja Badiloso ndo alikuwa alitugea mchongo.
Yes.
Kwa sababu yeye ndo aliconnectiwa na Kandolo hivyo yani. Kwa hiyo Pateni ndo tulikutana naye kwenye mchongo huo wa Yasi hivyo yani.
Ndio mkawa washikaji na mkaenda.
Tukawa washikaji. Hapo mimi Pateni sikuwa mshikaji naye. Nilimjua tu nikamuona hivyo. Baada ya kujuana naye sasa, baada ya kufanya nyimbo na Sergeant sasa ile Salio, ndo nikamjua kumbe Pateni ana kitu. Pateni ndo huyu, nikamfahamu sasa hapo. Hapo sasa bahati nzuri yeye alirekodi kwa Kusando DJ. Kusando DJ ni mtu ambaye mimi niliishi naye sana kwa hiyo Kenny. Ya, kipindi kile tupo kwa Kenny.
Kama nakumbuka hata nyimbo nyingi sana zinatoka kipindi kile, pumbavu zetu mbwa sisi. Ya Kusando DJ alikuwa anapiga piga beat kipindi kile.
Na wewe kampigia mabiti mengi sana Pateni na si
Hivi. Ya, anapiga beat mengi hivyo. Ya, kwa ndo producer wetu.
si uko Uswazborn Talent pale UBT.
Ya, pale UBT na First at Space. Ya. Kwa ndo hivyo Pateni kutana naye Kusando DJ alivyo pishana pishana na Sergeant akawa anakuja sana pale studio pale Kusando DJ. Na mimi ni mtu wa kushinda sana studio. Idea Umenizoea wewe ilivyopatikana ilipatikana vipi ujue? Ile idea Kiwanda yule. Kiwanda alipost clip TikTok ya kavu tu. Kuna mtu alimpost. So kwenye account yake kuna mtu alipost. Kile kitu kikatembea kidogo. Ile verse yake ya kwanza. Mimi nikamcheki Kiwanda, nikamwambia Kiwanda njoo studio Mikocheni. Akaniambia da mwanangu mimi hapa sielewi mwanangu, hapo sina ratiba ya kuja studio.
Mabovu.
Nikamwambia da mwanangu mimi nakuchekechea hapo sinajua tena. Nikamchekechea kidogo changu, kwamba akaja akupinga. Tukafanya kazi ile verse ya kwanza nikamwambia pita tu verse ya kwanza, mimi nitatia verse yangu ya pili mradi tupate kitu kizuri kwa sababu mimi nimependa verse yako jinsi ulivyoimba. Kiwanda akapita. Sasa ikawa kwangu mimi ni challenge kwa sababu nyimbo ni nzuri afu sitakiwi kuimba kawaida. Studio nikopo mimi Kiwanda, Pateni alikuwepo. Pateni akawa anaipapatikia sana ile nyimbo Umenizoea. Yaani kwamba kama ni amepata vibe fulani hivi. Ya, nikaona sio mbaya kwa sababu tupo wote watatu wote wasanii hapa wazuri. Kwa hiyo niwasikilize wenzangu nao wana kitu gani. Ya. Kwa hiyo Pateni akanigea mimi verse fulani hivi, so simu tu hata ukitaka figo nitampatia, kumuacha sizani yeye ndo wangu maidia. Mama wewe kiukweli unanipatia, maana hata kinuna mwenzangu ananililia, eti nakonda umezawe. Kipande hiko hapo. Hicho kipande ndo Pateni alinigea. Nikamwambia sawa, hiki kipande kikali mwanangu, lakini kwa upande wangu melodi zangu mimi ni mtu wa kuimba juu, sijafiti hapa mwanangu. Kwa niangalie kitu. Ndio nikajaribu ile sometime yes sometime no, usiponicheki na kuwa beti lo, kiwa na wengine utanumiza lo, ukifunga na matozi najiona afo, moyo wangu popo oi. Nilipopiga kile moyo wangu popo oi kikakaa. Ya, nikamwambia sasa kwa sababu nyimbo ishafika hadi hapa, Kiwanda kashaimba chorus na mimi hapa nishaimba chorus. Pateni akaniambia da, kwa hiyo inakuwaje mwanangu, na mimi nahitaji piga hata verse. Nikamwambia sasa sio mbaya. Ile verse ulionipa tusitupe kwa sababu wewe ulifikiria kwa moyo mmoja, hebu itie. Ndio hivyo yani, ndio mimi nilicho bless kwa Pateni.
Hivyo naimba sometimes au sometimes?
Sometimes yes.
Sometimes.
Sometimes yes, sometimes no.
Sometimes no.
Yeah.
Ukimaanisha sometimes.
Sometimes yes, sometimes no. Huo zungu sana.
Hiyo za sometimes yet and sometimes yes, sometimes no. Mimi nashindwa kuimba sometimes yani, oh yes.
Hizo njia za wajanja.
Hizo ndo za wajanja bana.
Yeah, nikivaa napendeza mitumba kali yako.
We.
Nyumbani unga robo ndo maana nauza lo. Mimi mwenyewe msela usinione bisho.
Okay.
Yeah, ipo hivyo.
Sawa, uko kwenye management baada ya kuondoka kwenye management iliyopita?
Sasa hivi nipo na partner ni Bro ambaye ananisimamia kwa kazi zangu zote. Yani kwa sababu msanii huwezi kuwa peke yako. Kuna ratiba nyingi kama hivi leo nimefika hapa, ratiba ambazo manager one time naye ananipa ratiba. Nipo na manager yangu Mo Ali. Ya, DJ wangu yapo Gwede. Hivyo, nipo na Bro pia hapa.
Watu walikushambulia sana Team Pattern baada ya kusema vile na watu wakukuamini. Kuna watu mpaka leo hawaamini.
Kuna watu ujue siku zote kuna mashabiki wa kweli, wale mashabiki ambao wana moyo wa kujua mziki. Alafu kuna wale mashabiki ambao mtu anawatengeneza mashabiki wake. Kwa sababu sasa hivi mziki una challenge nyingi yani. Una idea nyingi za kuendesha. Kuna watu sasa hivi wanakuwa na watu wao tu maalum. Bwana, comment kwa mtu fulani kitu fulani wewe. Si unajua zile. Kwa hiyo mtu unakutana comment uchafu kupitia mtu kamwagiza. Yeah.
Au yeye ana account fake. Ana login tu kwenye account nyingine afu anakucomment au
Juzi jana sijui kuna interview nilifanya hivi mtaani hivi, kuna blog moja nilifanya na interview anaitwa Migo. Yeah, nilifanya na interview ile nikachukua kipande kidogo kidogo nikakipost. Kuna kipande nilikiimba. Yeah, akaja akacomment kwenye account yangu lakini kabadilisha jina. Kaeka vijana sijui na sanaa.
nani?
Pateni. Kwa hiyo nikaona sio mbaya.
Akacomment akasemaje?
Akacomment mkali afu kacheka. Nikamwambia nashukuru ndugu yangu umejua mimi mkali. Yeah, afu nikamwekea minuno. Nikaona kumbe anaona ninavyofanya. Kwa hiyo ni hivyo yani kwamba waelewe, sio kwamba yani wao unajua watu wana comment ubaya kwa sababu wanaona labda mimi natafuta kiki.
Aha.
Sasa mtu anatafuta kiki wakati kitu kipo. Wakisearch kwa wanakuta hadi jina afu anakuja kucomment tena, sasa mbona huku umeimba vibaya? Yuko nzuri sasa kitu ndio kishakuwa tena.
Haina noma bwana, endelea kukimbiza kusukuma hilo gurudumu na mwanao Gwede, maisha asonge, au sio mwanao?
Yeah. Hivyo kaka. Yeah.
Kabisa.
Asante kwa kuja mwanangu.
Yeah.
Wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Dlucky_tz.
Dibahati_TZ Dluck.
Yeah.
Ah, jina fulani hivi. Tuendelee sasa kuona magoma yako ili tusione kama ile ulibahatisha.
Yeah, na pia nimeachia ngoma mpya mbili.
Yes.
Moja inaitwa Za Kichwa, nyingine inaitwa Ni wa Kwangu.
Okay.
Yeah, zipo mitandao yote.
Wanaweza kuzipata.
Yeah, digital platform zote unazikuta.
Za kichwa na ndio inaendaje?
Za Kichwa. Kama siku nkipata pesa ntanunua bunduki, walosema sifiki mbali wote na washuti. Za kichwa, za kichwa.
Za kichwa.
Siku kama nkipata noti ntanunua risasi, walosema sipati mbali wote na washuti. Za kichwa, za kichwa. Nikinunua gari kudadeki stoi lifti, maex wakipiga na kata simu kudadeki. Astaki tena wale marafiki feki, nitumie za kwangu za kwa wana bana bajeti. Yeah.
Hapo kuna mtu umemlenga.
Hamna hiyo, sijamlenga mtu, nimeimba zamani sana.
Bwana nashukuru tena na tena kwa kuja, au sio bwana?
Yeah, kaka nashukuru pia.
And five time imekimbia, kwa hiyo inabidi tuondoke tu mwanangu.
Yeah.